Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Katibu Mkuu, nimeona mali zilizorudishwa kwa Nyanza hati 27, kwa Simku hati 7 na nadhani 9 na Geita 9. Ninachosema ni kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika kama msimamizi wa vyama vya ushirika, nasi tunaenda kuwajibika kuhakikisha kwamba mali hizi zinatumika sawasawa na madhumuni yake na malengo yake. Tunahitaji pia wanachama wa vyama vya ushirika wakiwakilishwa na hawa viongozi ambao wamefika hapa, mtambue kwamba tumerudishiwa hizi mali sio kufurahia tu, lakini ni sasa nafasi ya kujipanga, kuangalia namna gani ambavyo tutatumia hizi mali ili kuimarisha tena ushirika nchini.
Lakini mali hizi zilichukuliwa na watu ambao wana manguvu kweli kweli, wala sioni aibu kusema, na nyinyi mnajua, hata hizi timu mnakumbuka, na sio nguvu tu, nyinyi mnajua ukiwagusa hapa utasikia kesho kuna simu, sijui imetoka wapi, imetoka wapi, imetoka wapi. Wakati tunataka kurudisha mali za wananchi na wakulima. Bahati mbaya sana watu waliopewa dhamana ndio walishiriki kuhalalisha wizi huu. Lakini mrajisi, lazima ushirika huu ubadilike, uende kibiashara. Usibaki tena kuwa na dhana ile ya kukusanyana tu makundi kama ya wanywa kahawa. Lazima ushirika ubadilike. Lazima wanaosimamia ushirika wawe watu wanaofikiri kibiashara. Hakuna tena utaratibu ule wa kizamani. Katibu Mkuu, ninapoonaga tunahangaika kupata mbegu za pamba, ushirika huu ungesimama Nyanza ingetoa mbegu za pamba kwa wakulima wake wa Mwanza, Geita wangetoa mbegu za pamba kwa wakulima wake wa Geita, Simiyu wangetoa mbegu za pamba na viuatilifu na dawa na kila kitu wangetoa wenyewe, wala isingekuwa burden. Sasa hivi najua unahangaika kichwani, uende hazina ukatafute fedha, utafute benki, sijui ufanye, wakati hawa wangejisimamia wenyewe kibiashara.
Na zaidi mtu anaweza akajiuliza kwamba hizi mali zote zilizopatikana leo thamani yake ni kiasi gani? Thamani ya hizi mali ambazo tumezikabidhi leo hapa kwa viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wa mikoa mitatu zina thamani ya bilioni 61. Bilioni 61. Kwa hiyo unaweza ukatizama kwamba hizi mali tulizokabidhiwa leo ni mali zenye thamani kubwa zaidi. Lakini kama tulivyoeleza mwanzo ya kwamba kukabidhiwa hizi mali ni mtego pia tumewapa ninyi viongozi wa vyama vya ushirika. Msifike sehemu mnashangilia tu kwa kuona kwamba hizi mali zimerejeshwa, na lazima mjue kwamba kurejeshwa kwa hizi mali haikuwa kazi rahisi rahisi kama mtu anapofikiria tu kwamba zimerudi. Sasa wito wangu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo ni kwamba hizi mali zimerejeshwa kwenu ili ziendelee kutunzwa. Tusije tena tukasikia hizi mali tena zimetoka mikononi mwenu zimerudi tena mikononi mwa watu wengine, ili kusudi tena serikali iweze kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi hatutaweza kuifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Labda niseme wazi kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutakachokihakikisha ni kuangalia kwamba hizi mali zilizorejeshwa zinatumikaje ili kusudi siku ya siku ziendelee kumnufaisha mwanaushirika. Nitoe agizo kwako wewe mrajisi, kwa sababu hizi mali sasa ziko mikononi mwako. Naitaka uhakikishe ya kwamba mali zote zinabaki salama na hata asiwepo mtu mwingine yoyote wa kuweza kushawishika kwa njia yoyote. Lakini pia zile mali ambazo tunaona zimerejeshwa na zinaweza zikafanya shughuli za kibiashara, ni vyema sasa hawa viongozi wa vyama vya ushirika wawe serious na makini, ili kama ni swala la biashara linalofanyika lionekane ni swala la biashara lenye tija kwa jamii ya wanaushirika. Hatuhitaji tena kuona mali imerejeshwa alafu mnampatia tena mfanyabiashara, alafu najikuta tena ninyi chama cha ushirika mnakuwa dhaifu tena, mtu amekaa ni mpangaji alafu mdai kodi. Sasa mtegemea nini tena?
Sidhani kama hilo tutaweza tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulete tena timu nyingine kwa shughuli hizo, wakati ambazo tumewapatia hii kazi ili kusudi na wao, kwa maana kwamba dhamana walionayo wanaweza kusimamia. Na kama kuna kiongozi wa ushirika ambaye anaona hawezi kusimamia mali zake, mali zetu katika maana hiyo, basi atupishe.